Najua nimekuona toka asubuhi kwa mnyonge mnyonge, nikajua una jambo. Haya, nakusikiliza.
Kuna yule baba anaitwa Banange wa Mutula. Kuna siku nimekutana naye akaniambia maneno makali, akaniambia kuwa atanifukiza udua sanda, sijui kama nitaendelea kunini hata sijui nitafanyaje mchanga, yani nitafukiwa mchanga, yani kuonja mchanga. Maneno yake makali makali, mimi mwenyewe sijawahi hata kuyasikia. Na sio hivyo tu, mpaka kwenye ndoto ananijia, ananiwangia, naota ananiwangia, yani mpaka nikiamka naona mwili wangu mchovu. Na sio hivyo tu mama, nikikutana naye basi anasimama kabisa, ananitolea macho, hasemi lolote, ananitolea macho makali. Yani mama, nashindwa hata kuelewa, yani mi nahisi kabisa mwili wangu hauko sawa.
Makubwa hayo. Haya, umemfanya nini? Mimi mwenyewe yule nikimuona na mijicho yake ile njiani kumsalimia namuogopa. Haya, we mpaka nafika kuja kukuchawia. Umemfanya nini mwanangu? Hebu niambie. Mimi mwenyewe namuogopa. Niambie umemfanya nini?
Mama, kumbe naona muogopa.
Hayo usiniambie mwanangu, haiwezekani mpaka akuchawie. Mimi namjua tu nikimuona mijicho ile imemtoka namfikiria tu kama yule mijicho ile ni mchawi. Kumbe we una hakika anakuja kukuchawia. Hebu niambie, usinifiche. Tujue nini la kufanya.
Kuna yule anko wake yule Alman, yule mjomba wake.
Namjua yule kijana mpole, namjua yule, namjua. Namjua vizuri yule kijana mpole mpole.
Ndio huyo huyo. Mama, mimi yule mkaka nampenda.
Makubwa ya mwanangu umeyatafuta. Kumbe yule kijana una uhusiano naye na mjomba wake yule ni mchawi. Mwanangu, bora uachane naye, tuyaepushe kidogo kidogo, utapata riziki mwanangu. Achana naye, utapata riziki mwanangu. Ilokuwa riziki yako tutanufaika, lakini kwa yule achana naye, tutakuja kumalizika mmoja mmoja hapa. Yule mzee unamjua.
Sasa kwani mimi nimekosa nini lakini? Mama, yule mimi nampenda sana, nilitamani hata anioe, lakini sasa yule mjomba wake ndo akiniona tu ananiambia nisimpende, nisiwe na mazoea naye, lakini nikiangalia mimi moyo wangu unashindwa kustahimili.
Sawa, mimi mbona naishi bila baba yako, naishi na wewe tu. Eh? Na wewe jifunze mwanangu, mwepuke kidogo kidogo, mwisho wake utafanya nini? Utazoea. Atakuja kutokea mwingine alokuwa mzuri kuliko yule.
Nitajaribu kusema na moyo wangu kama
Hayo ndo mauma. Ujitahidi. Ushasikia mwanangu, utapata riziki yako. Achana naye kabisa, tusitafute matatizo.
We vipi? Unapita njia hata huoni watu unawapamia pamia tu. We vipi? Mtizame vya sura yake nyoo.
Ama kweli nimeamini nguo ya kuazima istiri matako. Milima kwa milima huwa haikutani, lakini sisi people huwa tunaonana. Hamid, ninachohitaji ni pesa yangu.
Nilo, natambua kuwa unanidai, natambua kwamba umenipa haki yako, lakini mimi sio mpangaji, mimi sio mgawaji riski. Najua kuna mengi ambayo nimekuahidi, lakini anachokipanga Mungu sicho ninachokipanga mimi.
Yaani mimi naongea hivi, nahitaji pesa yangu, still wewe unaniambia kama Mungu ana mipango yake. Nani aliokuwa ajui kama Mungu ana mipango yake bro? Hamid, ninachohitaji ni pesa yangu. Oya, upo nilipotoka huko na madeni kibao. Kuna watu ambao wananiangalia nyuma yangu, kuna watu ambao wanahitaji pesa zao. Mimi leo hii nikuangalie tu na alafu unaniambia kama Mungu ana mipango yake. Kuba babake, nahitaji hela yangu.
Nielewe basi, niamini ninachokwambia. Mimi sikuongopei, najua miadi yetu ni jioni, lakini ahadi imeenda tofauti na vile nilivyotaka mimi. Sasa nafanyeje unafikiri?
Hivi Hamid, jioni ipi ambayo unahitaji wewe?
Juzi umeniambia kama jioni ikifika pesa yangu itakuwa tayari umeshanilipa. Leo unanitoa huku unanizungurusha huku. Oya Hamid, nahitaji hela yangu. Ninachohitaji ni hela yangu.
Nifanikie basi.
Nyamaza wewe. Wewe. Hii iwe kama fundisho kwa kila mvuta bangi awe na heshima na askari kila pale anapomuona. Hamid, leo ikipita tukionana tena mimi na wewe, mimi unione kama kituo cha polisi.
Kwa hiyo bado namfikiria tu Wandema. Hivi nikuulize kitu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Unajua maana yake?
Yaani mjomba wangu wewe kwa nahau, mimi bado sijakuelewa kama kawaida yako, yani bado sijakufahamu.
Sasa mimi kama mjomba, alafu wewe ni mwanangu, sitaki wewe uharibikiwe. Ninachokihitaji wewe kati ya Wandema na huyu wanamwita Sheri, unampenda nani?
Mjomba nakudungunyua siku hizi wewe. Sasa hapa kati hii katika mada yako mwanzo umeanza vizuri kabisa. Sheri na Wandema imeingia vipi? Wewe mjomba nina wasiwasi na wewe, wewe Mwarabu mwa siku hizi alafu nakudungunyua.
Kwa hiyo mimi nadungunyuliwa?
Eh, ndio nakudungunyua, alafu wewe ni mwanga sasa.
Kwa hiyo mimi mwanga? Mwanangu unanikosea ujue wewe. Kwa hiyo huna cha kusema leo, unanisingizia mimi mwanga, au sio? Sasa sikiliza, wakati mimi nimesoma chuoni kuna kitabu kinaitwa Saiful Qatil, kuna kitabu kinaitwa Harbal Qatil, kuna kitabu kinaitwa Joshan. Mimi nitakunyoosha wewe. We, si mimi si mwanga? Mimi hapa nimekuta hapa nazungumzia kuhusiana mapenzi kati ya Sheri na huyu nani huyu, sijui namuita huyu naye mwingine.
Mjomba, huu unaoleta wewe ni uchawi sasa, unaonyesha mimi dhahiri kwa wewe ni mwanga. Wewe ni mchawi, wewe ni mwanga. Yaani hivyo mambo ya vitabu sijui kahiri kahiri, mimi najua vipi? Nakuja. Sawa. Sasa mimi naondoka. Ongea hapa, nikirudi nitasikiliza maneno ambayo umeongea, sawa?
Hivi kila ambacho nilichohisi ni kweli au nimehisi tofauti? Hapana, lazima nifanye uchunguzi kwanza.
Freshi vipi? Nimetoka home hapa, kuna sehemu kidogo nataka kuelekea. Vipi, kuna tatizo? Hebu subiri kwanza, mbona unaniita kwa vishindo sana? Kwema ndugu yangu? Ah, okay sawa basi. Basi mimi nafika hapo chapo. Ila wewe usichelewe, mimi nikifika hapo nikukuta. Aya sawa.
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere umara.
Vipi?
Umeneka muda mrefu sana, na ujio wangu hapa unataka kupata maana halisi ya wito wako na kusikiliza. Kuna shida gani?
Oya, maneno yako nimeyathabiti. Unajua ilifika hatua mpaka nikakudharau, nikakuita pombo, na uliongea vitu vya maana kabisa sana, lakini nilishindwa kukuelewa kwa muda ule kwa sababu nilionyesha uwepo wangu kama mtoto wa kiume. Lakini mwanangu, kilichonikuta Banange si mtu mzuri hata kidogo. Nilimkuta kwa Mama Jei pale, tukapishana, kanekea mkwala, nikamwekea mkwala. Mwisho wa siku nikampa neno moja na lile neno likamuuzi. Oya, si nimetulia geto mwanangu, nimetulia na feelings zangu mwenyewe. Ghafla kanitokea, sijui kapita wapi, milango yote nimefunga, lakini cha kushangaza kwenye godoro tele. Eti alafu ananiambia eti tukulane. Mwanangu, iliniogopesha mpaka nikajiuliza huyo mtu ana namna gani? Nikaanza kukukumbuka wewe besti yangu Lickman, kumbe ameongea vitu vya maana na vya msingi, lakini sikumsikiliza. Oya, eti nikulane na Banange.
Na hii ndio inakuja tafsiri ya maneno yangu yakiwa na maana ya kuwa sio kila mlala uchi ana uwezo wa kuamka na nguo. Lakini pia ukiona simulizi imesimuliwa, tambua kuna mtu aliitunga hiyo story kwenye maisha yako. Kama usisubutu kuamini miwani uliyoivaa, angali kuna macho ya kuona.
Unajua we ni mzee wa misamiati, lakini hiyo misamiati yako hiyo, hiyo misamiati yako hiyo Lickman, haki ya Mungu na kuapia, mi kama hajaja kukutokezea yule, nikate kichwa utembee nacho kwenye mfuko wako wa nyuma.
Usitumie nguvu kubwa sana kutaka kuliamini jambo. Kipofu akishika fimbo anakuwa na maana ya kuelekea anapotaka, ila kamwe kwenye maisha yako usikifosi kusima kuonekana mto, utazama.
Kwa hiyo kama tulivyozungumza bwana, shamba umelipata.
Da, nitashukuru sana kaka, manake hivi ninavyokuambia nishaumiza kichwa sana, yaani nishaumiza kichwa sana mpaka naulizia hapa, najiuliza nitapata wapi, lakini mpaka nikakutafuta wewe, mimi nakuamini.
Usio na wasiwasi kama ulivyozungumza, lakini nikwambie kitu kimoja. Kibaka kakaba kahaba kaiba mkoba kakuta ratiba msiba. Kwa hiyo shamba usiwe na wasiwasi, utalipata. Mimi ndo Alwatani hapa.
Sasa hii Alwatan kakaba kaiba kakata mkoba vipi hapo? Mbona kama sijakufahamu?
Unatakiwa utumie experience, utumie akili.
Ah, okay.
Kwa hiyo shamba kiukweli umelipata. Lini hilo shamba unalihitaji?
Yaani mimi sitaki nikae kabisa. Ndani ya wiki moja nakupa mzigo wako, nikishakupa mzigo wako mimi nimemaliza kesi yangu.
Basi sawa.
Basi haina shida.
Ah, mimi bwana nashukuru sana. Lakini jitahidi sana. Haya mambo sijui kakata mkoba kaiba kiba sijui nani mimi siyajui. Mimi kwa yeye.
Haya.
Basi asante sana.
Asante.
Nashukuru bwana.
Pamoja.
Hivi Likman, kwa nini huna muda na mimi? Au unanichukuliaje mimi? Kwa sababu kila siku nakubembeleza ndo maana au vipi?
Fatrash, mimi si hivyo ambavyo unanifikiria, lakini unapaswa kutambua kuwa hata mimi nakupenda na kujali, natamani kuwa na muda na wewe. Usije kadhani kwamba moyo wangu unapenda kuwa mbali na wewe, bali ni harakati tu za kimaisha ambazo zinaniweka hivi.
Eti harakati za maisha. Kwa hiyo watu wote hawana harakati za maisha, harakati za maisha peke yako. Kazi ndo zinakufanya wiki nzima usinitafute, hujui naendeleaje, hujui nakula nini, hujui navaa nini. Ha? Kazi gani hizo? Watu wote hawafanyi kazi unafanya wewe.
Mimi naamini kila kitu ni chema kwenye maisha. Mimi naamini kila kitu kina busara na wakati wake. Kama utaweza kuamini maisha yangu kwa sasa hivi, nina mtihani mzito ambao nashindwa hata kujibu. Maisha yangu yapo hatarini kabisa kwa ajili ya kuipambania leo yangu. Hebu jaribu kunielewa basi.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka na hizi ngonjera zako. Yaani kila siku mara nikija uniambie hivi, leo uniambie hivi. Nimechoka basi tena. Wewe kama hunitaki mimi bora uniambie tu. Kwa sababu sio kunifanyia kama hivi. Hizi dharau zako sasa zimefika mwisho.
Maumivu ni sehemu ya maisha. Kama Mwenyezi Mungu ameumba maumivu pamoja na furaha, huenda leo ikawa leo yangu iliyobeba machungu na magumu ndani yake. Niko tayari kupokea majibu yoyote yale ambayo moyo wako umeteua kunipatia mimi. Hebu nisikilize basi mama mtu. Wewe nenda nyumbani, mimi baadaye nitakuja tuongee vizuri.
Unaona? Yaani niende nyumbani. Kwamba hapa nilipo pia nakufanyia kero. Nayoongea wewe yanaingilia huku yanatokea huku. Ndio maana niende nyumbani. Ah, sawa.